Kuja sasa uongee. Wewe uko na pesa gani? What do you have in life that you can tell people? $150 hiyo ni pesa, that is a fucking peanut. Naweza kutumia saa hizi hata mimi nikutumia na nikwambie chukua ukunywe nayo pombe, usinirudishie. Ni mara ngapi napenaga zangu hapa online? You compare yourself with me. Enda uonyeshe, tell her to go flip the camera, onyeshe gari anaendesha. Duanzi yeye. She's bitter because Kolo nani alifikishwa nyumbani? Zaka alifikishwa nyumbani. Diana was the one of the people wali influence watu wasichange wakisema pesa kwa mjane. Huyo mjane amefika Kenya, mmemfanyia nini saizi? What are they doing to mjane right now? Si mjane is in Kenya, guys. Wamepatia mjane nini saizi? Let us tell the truth. What have they given mjane now as we're talking? She was on the front, yeah, alikuwa kwa front line. Ati oh, Solo anataka kutumia brother yake kupata pesa. Solo was, guys, what Solo did to his brother, I will give him recommendation 20,000 times. I will disagree to agree with people on opinions, but kitu Kolo alifanyia Zack, those early mornings and late nights staying up, kuchanga, kuitwa kwa kila live ku explain shit. Mimi, wacheni niwaambie ukweli leo. Mimi Big Daddy nilipigia Kolo nikamwambia Solo, Solo, you've explained enough. Ile siku nilishukishwa kwa mali safi nikamwambia Solo, as from this point on, uende kwa live ya mtu kutangaza shit. You are not going on any live kutangaza anything. Na ile siku tulianza kuchanga pesa, Diana Rose alikuwa against that mchango. She fight it to the last minute. What can she tell me? Unaniambia ati sijui niko na ati kuna siri zangu na Joy Joy. Me and Joy Joy, we are friends. We have nothing but friendship that we still share. Na wewe ndio hapo unapotea ukisema Joy Joy is homeless. Joy Joy cannot be homeless if I have a place in mimi nitakuwa homeless before Joy Joy ako homeless. You feel me, baby? Motherfucking way. Mwanamke mjinga. Being that you speak English does not make you a very wise person. Diana, you're the most dumbest people I've ever seen. First of all, you never went to nursing school. Vile unakuja kudanganya watu hapa. Hujaienda nursing school. Ulisema ati jela awaits me. Jela awaits me. There is two things. Kwa hizo kesi zangu, guys. Underline two things. $5,000, $5,000 fine or 1 year jail time. Mimi mkiniangalia nakaa kukosa $5,000. If you look at me from a distance, from far, from close, do you think naweza kosa watu kunipatia 5,000 nilipiwe fine? Wanawake walitaka kulipa hiyo fine hata before ikue kwa charge. People know what it entails. Motherfucking yeah. Yaani mpaka anakopesha $300. Who the fuck borrows $300? Unaona guys, who borrows $150? Diana anaomba mpaka 150, anakopesha na 300 anashindwa kulipa. Si Merupita alimwanika hapa alikopesha Meru.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Associate with people that you cannot stand to see them. I'll watch RN, Mama Lydia, LPN, Meru Pretty, nurse practitioner, Okaro, nurse practitioner. That is one thing that Diana cannot stand. She has no credentials. Akuja seme, Diana hata kumaliza high school Kenya. Alifanya GLD akadanganya watu ati graduate nursing school. Nursing school ile inaenda 3 weeks. Ile ni GLD, ni kama ile form 4 ya US. Ile time alikuwa anavaa manini, alikuwa anavaa ma graduation thing. It was never a nurse practitioner certificate. It was a graduation ya GLD. Kama anadanganya akuja seme. Akuja seme saa hizi. Mwambie ni co-host kama ni mwanamke ana titi mbili. Tell her the truth. See, she never went to nursing school. Hapa US unaweza angalia. You can check those things online. Go check kama Diana is a RN. RN where? Diana is not even a CNA. Not even a fucking LPN. Enda angalie. And then mumwangalie. Diana, you've envied me now, you've hated me because first of all I was good looking, ulikuwa unanitaka, ulikuwa unataka kushika mandevu zangu, nikakukataa Facebook. Ukaniona na Mama Eric, ukaenda ukaambia Mama Eric, si Diana ndio alikuwa watu wa kwanza kusema Big Daddy wananirudisha nyumbani. Facebook ilikuwa inajiita na jina zangu, Edwin Awanda. Tell her the truth. Alikataa, alikuwa ananitaka nikakataa kumdinya. That's why she's bitter with me. Si alikuwa ananikatia Facebook. Facebook si alikuwa ameshinda kwa inbox yangu.
Huyo mama mjinga mnono mwenye hata hajui kuosha kinembe. Tukakutana TikTok, nikamuingiza kule kwa Nyako. Si alikuja kulilia Nyako vile amebuliwa. Nyako akamwonea huruma akamfanyia birthday yake ya kwanza. Nani alimfanyia birthday yake ya kwanza? Nyako did her first birthday when she was, do you guys remember when she came on TikTok? Mnakumbuka akikuja hapa TikTok akijifanya oh, yani mpole, mara I've been bullied, sijui mara nimebuliwa na wanawake, sijui mara nini, akinyenyekea after tumempatia pesa za TikTok za kwanza za birthday ya kwanza, ni nani alimfanyia? Nyako. Hapa face, hapa TikTok. Bloody fucking yeah. Mwanamke bila akili na heshima. You envy what I have. You wish I was even one of your boyfriends. Motherfucking wewe. Mwanamke mjinga. Niko host. Kama una akili leo tuende nalo. Let us do it. Niko host. Co-host me. Dini co-host. Ukumbuka na address yangu, co-host me. Utasia wewe. Si tulimulikwa mahali unaishi kwa Pennsylvania, unateseka, unaishi kwa nyumba nyingine mzee, wewe mpaka umeevictiwa, unashindwa kulipa rent. Unaambia tunaishi na watu. Me, I live in a one bedroom house, I'm by myself. Baby mama anakaa kwake, mimi nakaa kwangu. Utaniambia nini wewe mwanamke mjinga na ulishindwa kuzika bwana wako? Unachangiwa mpaka wewe, mpaka si brother huyu sister Okara alikuwa anakununulia mpaka groceries. Okara alikuwa anakununulia mpaka groceries, anakufanyia doda, unaenda kuchukua groceries kwao. Ndio huyu brother Okara tuko hapa na yeye tuna chill. Huyu ni Mikey. This is Okaro's baby brother. Okaro used to do DoorDash ya groceries for Diana Rose. Wewe mwanamke, wacha leo nikucharaze umbwa hii. Nimekunyamazia nadhani unajua vitu because you think you have a big mouth. Wewe mwenye baba ulikuwa unapewa you borrow. Guys, who the fuck borrows $150? Nani ana borrow $150 kwa hii US? Mimi naomba wanawake pesa mingi mingi hapa. $150 ni pesa naambia mtu saizi anitumia pombe saizi na itatumwa. Diana Rose anapigia simu ana borrow $150. Who the fuck borrows $150 and you live in the US? Motherfucking wewe. Kuja sasa uongee. Wewe uko na pesa gani? What do you have in life that you can tell people? $150 hiyo ni pesa, that is a fucking peanut. Naweza kutumia saizi hata mimi nikutumia na nikwambie chukua ukunywe nayo pombe, usinirudishie. Ni mara ngapi napenaga zangu hapa online? You compare yourself with me. Enda uonyeshe, tell her to go flip the camera, onyeshe gari anaendesha. Duanzi yeye. She's bitter because Kolo nani alifikishwa nyumbani? Zaka alifikishwa nyumbani. Diana was the one of the people wali influence watu wasichange wakisema pesa kwa mjane. Huyo mjane amefika Kenya, mmemfanyia nini saizi? What are they doing to mjane right now? Si mjane is in Kenya, guys. Wamepatia mjane nini saizi? Let us tell the truth. What have they given mjane now as we're talking? She was on the front, yeah, alikuwa kwa front line. Ati oh, Solo anataka kutumia brother yake kupata pesa. Solo was, guys, what Solo did to his brother, I will give him recommendation 20,000 times. I will disagree to agree with people on opinions, but kitu Kolo alifanyia Zack, those early mornings and late nights staying up, kuchanga, kuitwa kwa kila live ku explain shit. Mimi, wacheni niwaambie ukweli leo. Mimi Big Daddy nilipigia Kolo nikamwambia Solo, Solo, you've explained enough. Ile siku nilishukishwa kwa mali safi nikamwambia Solo, as from this point on uende kwa live ya mtu kutangaza shit. You are not going on any live kutangaza anything. Na ile siku tulianza kuchanga pesa, Diana Rose alikuwa against that mchango. She fight it to the last minute. What can she tell me? Unaniambia ati sijui niko na ati kuna siri zangu na Joy Joy. Me and Joy Joy, we are friends. We have nothing but friendship that we still share. Na wewe ndio hapo unapotea ukisema Joy Joy is homeless. Joy Joy cannot be homeless if I have a place in mimi nitakuwa homeless before Joy Joy ako homeless. You feel me, baby? Motherfucking wewe. Mwanamke mjinga. Being that you speak English does not make you a very wise person. Diana, you're the most dumbest people I've ever seen. First of all, you never went to nursing school. Vile unakuja kudanganya watu hapa. Hujaienda nursing school. Ulisema ati jela awaits me. Jela awaits me. There is two things. Kwa hizo kesi zangu, guys. Underline two things. $5,000, $5,000 fine or 1 year jail time. Mimi mkiniangalia nakaa kukosa $5,000. If you look at me from a distance, from far, from close, do you think naweza kosa watu wakanipatia 5,000 nilipiwe fine? Wanawake walitaka kulipa hiyo fine hata before ikue kwa charge. People know what it entails. Motherfucking yeah. Yeye anaomba mpaka anakopesha $300. Who the fuck borrows $300? Unaona guys, who borrows $150? Dana anaomba mpaka 150, anakopesha na 300 anashindwa kulipa. Si Merupita alimwanika hapa, alikopesha Merupita $150 akashindwa kulipa. Mwambie na Dana, if you have two titties today, co-host me. Mimi nakutafuta hapa, niona kula kona. Niko host sasa nikuanike vizuri. Vile ulikuwa unanunuliwa groceries na Okaro.
Gasia wewe mwanamke mjinga, unadhani watu wanakuogopa? Anaitwa Diana Rose. Ndio huyo. Amezima nini yake? Amezima co-hosting. Mwambie ni Zoom guys, nataka kumchapa na facts. Bwanake alipokufa, Diana did not even have money to file for her kids. Okaro ndiye alikuwa anampatia pesa. Wacha sasa leo niseme, wacha leo nikuanike mjinga wewe. When Diana's husband died, Dee did not have money, did not have shit on her name here in the US. Okaro was the one supporting her. Okaro ndiye alikuwa anamsupport. Okaro alikuwa anamtumia mpaka groceries na hizi sijui ma inaitwa aje na hizi ma shop za apps. Okaro alikuwa anampatia mpaka pesa. When she write a letter to the Senate before akuje US, yeye alitangulia US before watoto wake wakuje. Aliandikia Senate barua, hakukuwa hata na pesa ya kulipa the normal things for her kids to come in the US. Okaro helped her, supported her. Woman alikuwa nasikia kuna mdomo kila mahali, left, right and center. Okaro paid for the legal fee for those kids. You out unashinda kusema tio mimi I'm educating. You're not educating shit, Diana Rose. You don't have money to take those kids to those schools that they're going to. You are getting funds from the government. Tell people the truth. Hauna pesa ya kupeleka mtoto sijui Harvard or whatever hizo mashule unasemaga uko nazo. Hiyo pesa hauna. You feel me, baby? She doesn't have that money. Huyo anapata kila kitu kwa serikali, hata anaishi kwa hizi ma government inaitwaje? Ma government housing. Huwezi ishi mahali naishi saa hizi. Mimi naishi na wadosi, uliza Steve Nice. Steve Nice is my neighbor na huko juu. You can't even pay my rent, bitch. What the fuck are you talking about? Huyo ako kwa government housing program. Zile manyumba unalipa sijui unalipiwa half, unalipa three quarter. Unalipa three quarter, unalipa ile quarter imebaki. If I'm lying, let her tell the truth. Aswitch your camera aonyeshe mahali anaishi. Anaishi msitu. Ile baki na anakuja hapa kila saa, anakuja kwa live, anaonyesha ile msitu iko pale ndani ndio hayo sio hata apatiane house tour vile mimi hupeana. Aonyesha hata hizo vitu zangu zinaonyesha, anasema viatu. Unaye who buys shoes in the US na credit? Guys, viatu ni vitu tunanunua na credit. Seriously? What the fuck buy shoes with credit card? Viatu gani unanunua na credit? Hizi viatu za 300 $400 unanunua na credit, uko na wazimu? Motherfucking wewe. Bring your ass up here. Niko host leo nikucharaze, niko na wewe. I'm ready for you. Na unajua hizo ni zile nimenunua huku, sisi niliacha Florida. Mwanamke mjinga kila saa ni Big Daddy, Big Daddy. Kwa nini unataka nikutome? Sikuwa unanikatia Facebook nikakukataa. Fungua co-hosting. Mwambie nafungue co-hosting. Alikuwa ananitaka Facebook ni mtombe nikamkataa. Mimi sikumpenda. She was not good. She was hakuwa anakaa vizuri, hakuwa na pesa, alikuwa na nini? Mimi nitombe mwanamke anakaa vile anataka. Hizo ndio hasira zenye Diana kwa nazo. Alikuwa anataka nimtombe nikamkataa. Period. Enda muulize. Mwanamke mgani? How long are you going to be on a man's case who does not even talk to you, does not even bother you? Facebook. Alikuwa anataka nimdinye, aliniDM kwa Facebook. Mimi nilikuwa star. Guys, I've been a fucking star from Facebook. Facebook nilikuwa najulikana na kushinda hapa TikTok. Wewe nikalaizi ulikuwa huko, acha nikupiga block ya mkundu. Wewe enda huko kwa Diana Rose ng'ombe hii. Anaitwa Alego, Alego Seje. Achua dolundi block mar mkundu, termeru. Di nang termeru modhiek. Ongerni. Uongo ulikuwa huko. Bloody fuck ni wewe. Lies ni wewe na wewe matako yako kombo. Wewe na Diana Rose same WhatsApp group. Wanawake wajinga wana akili. Mwambieni kama ako na roho, aniko host saizi, guys. I'm the next king of violence and I'm embracing it real well. Twende nalo. Ako wapi? Mbona anakula kona? Why is she running away though? Amezima co-hosting status. She can't. Diana ni mchawi. Diana anachukiwa na kila mtu TikTok. Diana wants everybody to be frustrated as she is. D, some of us are contented with what we have. We are happy with our small lives, the way we are living. Wewe ni mwanamke moja, you're very frustrated because you envy every person that beats you. Diana ana envy kila mtu mwenye amemshinda na kitu. Mbona ule dema alimtoka? Mbona ule dema Spoken alimtoka? Ama ni mention jina yake? Mnakumbuka ule dema Spoken alikuwa anamtumia masimba? Mnajua ule dema Spoken, hebu andikeni jina yake hapo ama niseme saa hizi. Mbona dema Spoken alimtoka? Ule Lioness. Lioness alimtoka akaendea Cindy. Serikali ndio huyo amepata jina yake. Mbona serikali alimtoka? Serikali called me and told me the way Diana is exhausting. Nikamwambia nilikuambia but I did not want to get involved. Mbona serikali alitoka Diana Rose?
Serikali is my friend. Me and her, we still talk. She called me akaniambia she's exhausted, haezi handle energy ya Diana Rose. Kila saa ni makesi. Anataka kucontrol watu mpaka kwa nini na pesa zao. Motherfucking wewe mwanamke mjinga. Any woman that cannot keep a friend is a signal that she cannot keep herself. Diana has nothing on her name. Kazi ni kuja hapa kuongea kizungu mingi. Yes, you can speak big English and tell the truth. You have nothing on your name, motherfucker. Wewe hata hii gari inaendesha saizi, una envy mpaka hii gari yangu na wish ingekuwa yako. Ana wish RAV4 ingekuwa yake saizi. Hiyo RAV4 anaongelelea. Na tell her it's not just a RAV4. It's Toyota RAV4 hybrid. You feel me, baby? D. Toka nje onyesha watu unaendesha gari gani? Ghasia ya takataka municipal. RAV4 haya hoa. Guys, ukikuja kuongelea kuhusu gari yangu, make sure umeweka hybrid ndani. Toyota RAV4 hybrid. Wenyewe say same. Ndio hii hapa. Imesimama kwa mlango yangu. Imagine nikitoka naitoka nayo. Inaningoja niuliza daddy tutatoka saa ngapi? Angalia. Atoke nje atuonyeshe anaendesha nini. Naonyesha mpaka plate. Go run my plates. Enda run plates zangu. Utapata jina yangu ndani. Go run my plates. Bloody fucking yeah. Mwanamke mjinga ajielewi. Kazi ni kelele na matusi kila left, right and center. Ni envy ako nayo. You envy what people has really been working hard for. Do you think people should worship you? Mjinga wewe, blasia. Ambia huyu mwanamke akuje hapa. Tell her to come here. Si niko host. Why is she running away? Hiyo ni yangu inaningoja huko. What the fucking yeah. What does she has on her name? Amekaa US more than me. She came here sijui angoa alifile petition. Ori amboni sijui mara ni mtu amemrape, sijui mara mtu anataka kumdinya by force. Sijui mara ni watu wangapi amejaribu kuweka jela. Na hizo uongo zake na iko prosper. Unadhani system ya US ni kama ya Kenya? Ambia huyu mwanamke mwenye tumbo yake inafika kwa magoti akuje. I'm ready for her. Today is the day. Tunacharaza Diana Rose. Tell Diana Rose ni co-host kama kuna matiti mbili. Gasia eh. Mjaluo mjinga, you envy. Wewe ndio umefanya Wajaluo wanachukiana kwa hii TikTok. Diana ndiye amefanya Wajaluo, Diana ameokota Rachel Otuoma. Alikuja hapa amechokoza Rachel, amechokoza Rachel, amechokoza Rachel, ametukana Rachel how long? Diana is the one of the most hated person on TikTok. She has made Luo hate themselves. Ana support mediocrity ya Malisafi. An educated fool like Malisafi every time kwa live yake just because they have the numbers. Guys, you can have the numbers but you don't have the smoke. I have the smoke. They have the numbers. You feel me, baby? You have the numbers, I have the smoke. Nyinyi mko na pesa za kupiga nazo mdomo. Mimi niko na pesa ya kupatia wananchi. How about that?
Yeah.
How about that? Nikifungua mchango saa hizi naweza changa 200 300K in 1 minute. Malisafi alianza kupiga kelele huko akilia. Mimi nikaenda huko because I was for Zack's burial ilikuwa mzuri. Nikapanda hiyo live nikasema, you know what guys, wacheni differences zenyu. Walichanga pesa ngapi? They begged people for money. Mimi I raised money, bro.
Biggie.
That's what it was. Niko kwa mchana sana. Can you tulia please?
Wachana mcharazano ya.
Focus. Wait. Imbe, you need to sleep too. You're tired.
Hey.
Been up all night.
You don't, wait.
Guys, huyu niko naye nani hapa? Huyu ni baby brother wa Caro.
Wewe, Biggie wacha ujinga.
Huyu ni Caro's brother. Hata huyo Caro ndiye alikuwa anatumia Diana Rose pesa.
Biggie.
Akibea groceries.
Biggie wacha ujinga.
When she came to the US, when her husband died in Kenya, she did not even have money to bury her husband. May his soul rest in peace. I will not trash the dead, but I will tell her the truth. She did not even have money to bury the husband. Okaro was the one supporting her, akimtumia groceries. Guys, groceries.
Okay, my people.
If you cannot afford groceries in the US, what the fuck are you doing here? You useless. DPR Mobam. Si wewe ulicharazwa hapa ndio uende lose weight. Si alicharazwa hapa. Who is most hated here on TikTok?
Biggie. Omera.
Relax, relax, kid bro. Just relax. Diana alikuwa ananitaka guys from Facebook, nikamkataa. Hapo ndio hasira ilianzia. Nakuja nipatie $2 akapanguza nayo matako. Diana, niko na $2 hapa nakupea ukapanguza ukanunue na toilet paper nguo. The fuck man. Huyo bwana anaishi kwa government houses, zile ma housing inaitwa anaishi kwa zile ma housing finances.
Hey, dictator.
Guys, how do you say those? What is the name of those places?
Dictator.
Diana lives in those government finance houses.
Dictator. Unajua ni nani?
Can you wait, man? Una interrupt. Diana anaishi kwa government section B, yes.
Dictator.
Anaishi kwa hizo section B. Zile zenye government kulipia nusu, unalipa nusu. You can afford, let's say unaenda unasema unapeana income yako unasema I can only afford $400.
Wewe dictator wapi? Umekendeka nani?
And that is what they're working with you with what you have. Ya CIA. Hata anasema ati amelipia college fee. Diana Rose, those kids that you keep on talking about.
Dictator yao.
Bana wait, umeara interrupt. Diana, hao watoto wakati unajua vizuri you have not paid for their college fees. Ni probably bursary ama ni pesa ya serikali ndio imelipa school fees. You ain't got no shit on your name.
Hola.
Kuja hapa tafadhali, kama pia kama kuja hata udisplay badge ya job yako. Unabishana na kijana mdogo. Mimi I'm like your kid brother. You're always on my case.
Uliona
Wewe umefika 40 ngapi saa hizi? Uko sijui 50 ngapi?
34.
Every time in Big Daddy's case, Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy this, Big Daddy that. D, guys, mwambie na niko host. Ani co-host leo nataka kumcharaza na facts. Hii umbo ilikuwa inanunuliwa mpaka Okaro alikuwa anamtumia mpaka chakula guys na DoorDash. Okaro ne orne nyaka chiemo gi DoorDash. She didn't have even food to eat. When she filed for those kids to come to the US, she did not even have money to put in their paperwork. Okaro ndiye alimpatia. Kama anadanganya aseme. Okaro paid for the legal ile fee yenye unalipaka. Unajua ile ukishapatiwa green card, there's a fee that you pay ukifailia mtu mwenye anatoka Kenya kuja hapa. She didn't even have that money. Okaro paid for those kids to come here. Okaro was doing grocery for her. Diana did not even have money to go and bury her husband with. That is how situation was. The situation was. Sicharazi the dead, I'm talking to Diana Rose. She did not even have money kwenda kuzika nayo bwanake. Na kona mdomo kila siku hapa. You feel me, baby? That's what's up. Mwambie na niko host. Kama kuna matiti mbili vile anajisifia anajifanya yeye ndio mwanamke sugu. Tell her to co-host me right now. I'm ready to go with it. Mimi usiwahi nijaribu bana. Mimi niko na you are in my hands here. Wewe nilipatiwa siri zako kitambo. I've just been sitaki back and forth na wewe za matakataka. But ukifungua faili yangu Diana, which you don't have, nitakufungulia mpaka mkundu yako hivi vile inakaa. Huyu alikuwa anataka nimdinye huko Facebook, nikamkataa. Hizi ni hasira zilitokea wapi? What do you think a woman would be on a man's neck for this long? Ni hasira za kukataliwa, nilimkataa. That is why she's bitter. She wanted me to kumdinya, nikamkataa. Muulize kama anasema uongo. Nilikataa kumtomba. Mwanamke mjinga na akili. Hakuja sema kweli kama anasema. Nini nashinda na kubishana na wanawake? Nini nashinda kubishana na watoto wadogo? Mimi she's twice my age. Then is probably 47 and 59 huko, maybe 61. Me I'm in my late 30s. Ni nini Diana anashinda akiniuliza? Why is she always on my case though? I mean, make it make sense. Why is Diana Rose on my case? Diana Rose is twice my age. You feel me, baby? She's probably 65, 67. Mimi hata sijagonga 40. Nafika 70 next year. Motherfucking yeah. Mwambieni ani co-host kama yeye ni mwanamke ako na matiti zake mbili. Si ndio inamweka hapa? Mbona hataki ni co-host? Why is she running away? Namtafuta, mwambieni ani co-host. Amezima request yake juu ya nini? She can't stand me, but she can talk about me. She amezima hiyo co-hosting yake. Motherfucker eh. Mwanamke wazimu. Aende kwanza angaliliwe akili. Akili yake ifu. Motherfucking yeah. Mimi nadhani mimi niende jela for $5,000. Are you fucking serious, babe? Unaweza kosa kunilipia 5000 nikienda jela?
Unaenda jela kwa nini?
Na kuuliza swali. Unaweza kosa kulipa $5,000? Cash bill. Thank you. She can pay for it. You don't even need all of you. She can do it. Tell them. Niko live, wanakusikiza. Hebu sema.
Kai.
Hawakuoni, just speak.
Sema nini?
Sema unaweza pay the fine of $5,000 if I'm to serve 1 year in jail or pay 5K USD.
Hiyo si kitu.
Ah, umesikia hiyo si kitu. I'll call you back. Mimi nakuja hapa kupiga nduru. That is nothing. That is the least I can pay. Amount of $5,000 na ulipage the whole amount. Actually ukienda kotini you can negotiate. Unaweza pata hiyo hata payment plan. Niseme naweza afford $100 every month. That is what they will work with. You feel me, baby? Diana Rose, ne law marwako ngeni magi gik mawang'o iyi nikech irwako mitumba in idhi nyiewo lewni moko minyiewo Dollar Tree ka inyiewo lewni iluongo nang'o unanunua zile ma second hand clothes. You can't afford to see Big Daddy wearing brand clothes. That's what is pissing her off. Motherfucking wewe. Check my watch.
Diana Rose, hiyo inaitwa Invector. Those who know Invectors, guys. Hii nimekaa nayo, hii watch nilinunua mbili. Hii watch nilinunua na Watch. A Watch can say it. Nilibuy moja yangu na moja ya Watch. I've had this watch for over 5 years. Probably 4, 5, 6 years. Aluoch knows it. Aluoch. Remember, the hiyo time nilikubuyia watch when me and you were still in love. I bought it and I gave her one. Nilinunua ya male na female. Diana is a fucking useless man. I support Diana Rose. Aya, angoa, wacha nikupiga block enda kwa Diana Rose. Ongerni. Sijui unafanya nini hapa na support Diana Rose. Sioni msupport kwa live yake. Mbwa hii gasia takataka. Unakaa vile unataka. I have mine now. Yes, guys, I bought the two pieces. I bought them two pieces one time. Mimi na watch. Hii watch hizi watch nilibuy mbili ya female na male. Nikibuy watch. See Rolex, ni Invictus, guys. Invictus is the second most selling watch in the US. I've had this one for over 4, 5 years. The best watch that you'd seek for in the world. Invicta. Go look it up online. Nimekaa na hii. Na Loch nilibuy the same thing. Ya female version. Yake ilikuwa ndogo, yangu ilikuwa kubwa. Ambia mwanamke mjinga aonyeshe hata gari yenye anaendesha gasia takataka ya municipal. Why is she running away? Dana is intimidated with what Big Daddy has been having. She's intimidated with the women that have been dating. She's wondering why I keep on having these same people again and again. Aluoch ya huyo mwenye mshika. Huyo Aluoch nimepina hapo. Ameandika hapo nini hapo? US RN BSN DNP. She cannot even understand those lines. Ukiangalia Okaro, my ex, Okaro alikuwa nurse practitioner. My best friend Meru Pretty, nurse practitioner. Mama Lydia, LPN. Diana Rose, mtu wa kuosha choo na kutembea na ana clean hospitali, anatoa zile mabeshi tafuta watu wametoka huko. Big Daddy ni nani? Big Daddy saizi anaendesha Uber. Alikuwa anafanya nini Florida? A maintenance guy. Bloody fucking yeah. Anakuja hapa anadanganya ati amegraduate na nini? Ati amegraduate na in nursing school. Kumbe amefanya GLD. GLD, guys, GLD ni kama certificate ya form 4 ya US. That is what she graduated with. You feel me, baby? Na child support nalipa kwa mkundu ya mama yako mbwe hii. Juu nilipatia mama yako mimba ni yeye namlipa child support. Bloody fucking wewe. Enda umwambie kuja hapa niko host. GED, yeah, that is what she graduated with. Ni kama hiyo certificate ya form 4 ya nini? Yeah, I said GED. I didn't say GLD go. Usini correct? Bloody fucking wewe. Mwambie niko host hizi. How much does she earn now? Probably is due $30. Not even, nimempatia pesa mingi. Dana probably $25 an hour. Apie
Big Daddy.
Wewe na wapu wako anashana na ngumi nini bana wewe? Tunasikia kama celebrity wewe Chinedu, unaona hata internet ya kutosha. Chinedu na una internet.
Una disconnect ya nini?
Guys, naona nataka huyu mama mjinga ni co-host but amekataa. Diana Rose umehepa.
Mimi nimekuja hapa kutafuta mapusi.
Noela mambo, Noela baby guys, mnifollow, mnifollow, mnifollow.
Mapusi, mapusi exotic ziko wapi?
Hebu mnifollow tufike nini bana. Guys, mnifollow tufike 1.1K.
Where the exotic pussy?
My boy is asking who's Big Daddy.
Mapusi za msituni.
Nimenyamaza. Kwa nini umeenda kuniambia leo tumeenda kuongea kwa kazi yako kunihusu?
Where the forest pussies?
Na bebe mjui mimi na Lodge hatutawahi achana by force by fire.
Hata hii pussy inalala sana. Pussy si ya musu.
Huyu ni mama mtoto wangu na ni bibi yangu. Senye namtaka I access her anytime I want to.
Where is this pussy hawa?
She cannot move on without me. I move on aende wapi? Huyu BSN RN.
Na pussy za limbo.
This is my mate for life. Yes. Hiyo kinembe yake ni yangu anytime I want it. Nikipiga simu namwambia nataka kuona.
Ha?
Hata kama kwa job anaingia kwa choo. Shusha suruali nione.
Niko Pussy za neighbors kwa wapi?
Yes. And there's nothing nobody can do about it. You can go and hug transformer, the nearest transformer you have.
Akina pussy.
Huyu anaweza shindwa kulipa 5,000, bond 5,000 anaweza shindwa kulipa.
Eh, moke salanga moke.
Si achukue loan ama cash bill, aende alipe bail bond companies half of the money nitolewe jela.
Anyway.
Kasia nini? Nani anisalimia?
Umbwa, you're such a fucking slut.
I'm the biggest celebrity right now.
You're such a fucking slut. Shut the fuck up, bitch.
Let me see. Let me see. What do you want to see me? Ewe nakaa vizuri. Hey boo boo.
Bubu, bubu, that shit.
Relax, man. I don't want to ban. You know you talk too much, Mike. Sometimes you piss me off with your mouth. Can you relax? Na kwa kusalimia.
Chaguo ni lako, umo piga box.
Wacha ni. Nani amekutukana nimpige block ya mkundu?
Si usalimiane na unipatie simu yangu.
Hi bubu. Hebu ngoja, hold on. Nakuweka. Hebu type nikuweke basi. Guys, msitukane Locha hizi. Anybody that anatukana Locha na kupigwa block ya mkundu. Locha buta nikuweke moderator. Ule watu block. Hey baby girl.
Hebu ambie waongee kwa waongee na nguvu.
Kwani uko live ya? Si uongee kama umekula bana.
Si muongee na nguvu.
Hujakula breakfast.
The fuck? What are you scared for?
Miss Wambo. Mbona unakaa vile unataka hello, acha niweke.
Eh, akona paka exotic inakaa tiger.
Wacha niweke.
Akona pussy. Kwani alu
When is it? Ah, shut the fuck up, bro. I'm talking to family right now.
ai aluko koda mana omera.
Reply, mark, mute account. How do you do it?
Koko gwei.
Add as a moderator. How do you add as a moderator? Add as a moderator. Yeah. There we go. Ah. Tukana Locha to your own risk. Locha is officially moderator. Ah, Locha your mod. Block kila mtu. Block mpaka host if you want to. Live ni yako sasa. Mtu asikuongelesha vile anataka. Wewe nani? Hebu ngoja. Ngoja naongea na brother yangu. Hebu shika simu yako mbwa hii. Simu yako ya matakataka. Let me talk to my brother. Mjomba, mjomba nitumie pesa ya pombe saa hizi. Mjomba, leo ni Sunday. Nataka kulewa naamka kesho asubuhi kama nimeamka kwa mtaro. Mjomba, send me money for alcohol right now. Mjomba, it's not a request, it's a command right now.
Mambo ni aje?
Ngoja kwa tukana Loch, andika tena tukana Loch hapo tena kufinya block ya mkundu. Hii live utakuja next year.
Sikusikii.
Mjomba, send me money for alcohol right now. It's a command.
Wewe nikuulize, ulitengeneza nywele the other day, unakumbuka ulikuwa una adjust.
Dana nimemcharaza. Dana cannot tell me shit bana.
So leo uko brand new.
Mjomba, tutalala binguni, kulala ni binguni. Diana Rose cannot tell me shit by the way.
Mtu aweze kukwambia ngwe.
I'm over her league.
Ngwe.
Tell I'm balling, I'm balling, I'm balling, I'm balling, I'm balling, I'm balling, I'm shining, I'm shining, I'm balling, I'm shining.
Looking beautiful. Gorgeous. Cheers.
First of all, I'm dating women that she cannot match their standards.
So let's do this. So let me fix this hooker and then I'll call you back.
Okaro, Luoch, Nani, she cannot match the standards. Akujia $2 akanunua tissue paper. Diana Rose, kujia $2 ukanunua tissue paper. I know you're frustrated because you cannot stand success that you're seeing in front of you. So many people are balling and living large, but you're frustrated and living a frustration life, and you're portraying that you know it all. Mrs. Know It All, na bado na live kwa government financing housing. Omera, Obama keosa bro. Bloody fucking yeah. Aanze kulipa full rent ndio kuja niongeleshe. Meanwhile, as long as you still live in those government houses, unapunguziwa rent, unanyolewa rent na serikali, you cannot tell me shit. Wewe mjomba, tumie pesa ya pombe saa hizi. Unaishi section B, unakuja kuni address. Ni address kama unalipa full rent kama bigi. Nakwambia nimekaa hapa siku ngapi? Na ni address kama uko na RAV4 and above going up. Bloody fucking way. Maana mke mjinga unanuka kuma huko unaniambia shit wapi? Bloody fucking you. Diana Rose kajidinye na maize. Tafuta ile maize cob inaitwa osurugutu ya mahindi, ubadilishe condom ndio isugue ukinendeko vizuri ndio usikie utamu, because you cannot get a real man madwa ni ndo kodi. Ulikuja ukiekelewa wanaume hapa ati wamekufinya. Bloody fucking nigga sia municipal. Nyis Diana Rose na odhi omanyo suru, odhi omanyo ngoa. Mnajua ile ni ya mahindi. The maize cob thing. The maize cob ni ile osu osu oso osogo osoro oso that thing.
Ikishakulwa mahindi imetoka kwake. Avalishe condom. Niingize kwa hiyo kinenda yake nitamsugua vizuri asikie utamu because no man wants to associate with her. Bloody fucking yeah. A very frustrated individual. Speaking small English thinking you own the world. Nobody gives a fuck about your ugly ass bitch. Nobody fuck about your ugly ass bitch. Omanyo sogro, orwakno sogro condom. Na jela anasema naenda hakuna jela. Niko na watu watachanga hiyo 5K in 2 minutes. Just a phone call away. We just waiting for the verdict ikwe. Iseme. Mbwae gasia. Hata Maiki hapa, Maiki utatoa pesa ngapi nikimaliza kesi?
Siling 10.
Siling 10 wapi guo? The fuck ni wewe. Bwana ndio mwingine. Sasa wewe hapa ni kwani nikupatie manini?
Omera iluongo ni global jachien.
Wewe hapa wewe ndio dinya Diana Rose nyege zitoke. Wewe mko na same WhatsApp na Diana Rose. Guys, mimi nimemalizana na nimempatia injection.
Ah, kile.
Mimi nimempatia challenge. I've given her two challenges. Aonyeshe hiyo nyumba anaishi na aonyeshe gari yenye anaendesha. Mnanisikiza? Mwambie aonyeshe gari yenye anaendesha na place anaishi. Tumpigie salute. I challenge her. Simuona gari yangu nimetoka na hapo nje. You all have seen my car. Did you guys see it or not? Yellow? Murera anapandisha kila mtu. Murera nani murera ni walevi kushinda mlevi hapa. Mbona gari yangu? Hawa Toyota RAV4 hybrid 2023. Sifichi na mimi husema. Me I don't fight anything. Me I'm ready for Tuesday bana. Nimeenda kotini mara ngapi? Ako na Audi A3 atoe wapi? Kwa mkundu yake. Maybe in her dreams where she can get. Do you know how much a Audi A3 costs? Gasi hii takataka ya municipal. Audi is then I cannot even afford hata Toyota Camry and I bet on you. Ndio anaendesha zile ma Chevrolet za kitambo, zile ma 20 probably 20 yango 2000, 2001, 2004 huko. She cannot even bring herself. Sasa alikuwa analala kwa gari. Motherfucker, yeah. Yeye ako na Chevy zile za 204, sijui 206 huko za 2000. Alete gari yake kwa kamera tuone what she's driving. I better bring your car. Yes, ya takataka municipal. Ni maana I've seen my best friend here. Mbona unaingia kama mwizi? Damaris Obiero. Hebu pandisha mkundu hapa juu. Pia nikusalimie. Damaris Obiero, come up here. Before I deal with you perpendicularly. Come up here. My lawyer. The love of my life. Bring her yours up here. Uko na Jose saa hizi? Ama nataka kumaliza shughuli. Napenda vile siku hizi mnafanya content na Jose by the way, Dama. I love you baby girl. Mwah. I'll see you later. At Q8. Where? Do you know what Q8 is worth? You motherfucker be joking a lot. Do you know how much Q8 is worth? No, Dama upandi Diana, upandi drama kuja nisalimie. No, drama nishamaliza. Mimi nishakanyaga hiyo umba nimeachana na yeye. Kuja. Hello dad. Omar, I'm your dad. Nilipatia mamako mimba wewe. I can remember the times that nilimwaga ndani. Look after your kids, feed them. Ndio ujue kuongea. Hey, my kids are taken care of. Mera, wewe, wacha nikupini kwanza. Before nikulime block ya mkundu. Lazarus, my kids are taken care of. Unaona hapa Eric kila saa daddy daddy daddy. Wale wa Kenya wako daddy daddy daddy. Which ones are you talking about? Be specific and precise. Lazarus, Olngoth Meru. I'm a responsible man, a big dad. Hao ndio kwa simu zangu wote. Huyu ni Eric, the firstborn son. Huyu ni Zailik, the lastborn son. Hiyo simu nyingine iko na the firstborn daughter. Hiyo simu natumia saa hizi kustream. Iko na the firstborn daughter anaitwa Shali. You feel me baby? Motherfucking wewe. Watu wajinga hamna akili. Who is this? That is Eric, the firstborn son. Zailik, the lastborn son. Huyu ndio lastborn wangu. Hii simu nyingine iko na Shali, the firstborn daughter. Gasia wewe takataka municipal. What are you telling me Omera? Nataka kwanza nikulime block. Mwana nikuweka hapo dakika moja alafu nikulime block ya mkundu. Ndio sio irudi hapa. Hata ashapigwa block. Nimekuongeza mute. Bye. Kweli ya kuonana bloody fucking wewe. Thank you so much Favored. You are overworking. Favored, ndaongeza salary yako actually. Next. Sema ingine tena. Hiyo gari nilipa mdogo mdogo. Mimi nakwambiaje? Hii dunia yenye naishi dini ya maisha yangu yenyewe ni ya kulipa mdogo mdogo. Wacha nikupina alafu nikulime block ya mkundu.
Let me tell you one thing, baby girl. Huyu mwenye nimepin saa hizi. Hapa US, nobody owns anything. Taili, sijui Taili, whatever you call yourself. Nobody owns anything in the US. Mtu asiwahi kudanganya. US everything ni alone. From gari, mortgage, even the life that you have. None of them. Even the person that has paid a fully house still paid for property tax, which means nobody owns anything in the US. You feel me, baby? Hapa US, hata mtu ako na nyumba amelipia, bado analipa tax for the property tax, which means you are living in debt for the rest of...
Where did I put my ring?
Umechange na hujaoga ngumbwa hii.
Ameoga umbwa.
Are you stupid?
Are you stupid or what?
Are you
Ameoga.
Did you call me stupid, Mike?
stupid? We ni umbwa kabisa.
Are you dumb?
Mike, umeenda stupid sahi.
Are you dumb?
We ni umbwa. We ni ghasia matako ya umbwa ya ghasia hii.
Ameoga. Ah, wewe pia wewe usitubie. Ah.
Fuck off. Don't do that to people, okay? Abuse your other motherfuckers over there. Don't
Hold on.
Ah, wewe.
Let me, what finish what am I saying?
Yeah. Don't abuse people who you relate with huku. Abuse hao watu wa matako matako.
Umoga na watch.
Fuck off. No, I removed it. Come on.
Ameoga.
Umoga na ring nose. Umoga na mango Khadija.
Khadija amechange.
Unajua kitu moja, wewe hauna akili.
Can you check her ass kama yoga?
I fuck you.
Okay.
Investigate her ass.
Wacha ninuse.
Wacha Mike anuse. Mike nusa matako yake kama.
Ah, ako swawa.
Oh, okay.
Swawa, swagadiso.
I thought you nadhani
Ako swagadiso.
No.
hata okay, next new hata enda kwa bafu uoge.
Umbwa.
You need to go and take a shower.
Wewe mwenyewe umekaa hapo siku ngapi? Siku 7 hujaoga umbwa wewe ghasia hii.
Makendene. Siku 7. 17 years.
How long has it been in this fucking clothes?
Hey, hey, wewe
Khadija, you've been so
Waangalie.
unaomboleza mpaka kaombo anaomba.
Usite jina yangu hapo ya matakataka zako asikie hapo.
Ah, guys, ni ule Khadija.
Ai guo.
Oh God.
My best friend, my useless best friend. Stupid ass useless best friend.
No, I'm not your best friend, but at this rate, you are a nuisance.
Amevaa nguo za black, unaenda matanga nani?
Who would want to? I always wear black every day.
Oh, you're going to your own funeral. Okay.
No, I'm gonna bury you right now. Yeah?
No, are you threatening me? You're going to bury me?
I'm gonna bury you right now.
You know that is statement alone I can call cops on your ass and say you want to bury me.
Call police. Call police on me. Abu, put in your fucking you're a fucking you kuna thick head.
You know, unajua
You have a thick.
wacha nikwambie kitu moja. The thing that has gone into your head, you know I love you so much that I can't put you in any trouble and you take advantage of it.
Oh my God. Also, you wanna call cops on me because I told you.
Can you behave like a Hey, go make some eggs. Hebu enda ujipike mayai.
Nah, honey.
Zako za kukula, mimi niko sawa.
No, I'll buy.
Omera na
I got money, I'll buy, honey.
I have a crush.
I don't need it to.
But hey, maumbwa wawili, maumbwa wawili.
I got money, I'll buy. Fuck you.
Utakula mayai? Can I boil some eggs now?
Ay, nani? Sitaki kula, no. Kwa nyumba yako unatupia ati pressure ni kama unalipa nyumba ya $1,000, $100. What do you pay here?
I'm paying $250.
Ah.
Wewe mimi si section B umbwa hii.
Maumbwa wawili.
Naishi na wadosi.
Hebu munisikie.
Hi.
Usinipange.
Biggie, grow up.
Sina coins but niko na crush, but sina coins.
Grow your fucking balls. Grow your balls.
Una crush mwenyewe.
Ananiambia ati lazima ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Let me see her. Let me see her. Let me see her. Crush wako nani?
But grow your balls.
Ananiambia ati lazima nikuwe na coins ndio nipande huko.
Hebu mwende muoge sasa nyinyi mwache nini?
Huyo crush, anga crush. But aonge coins omera.
Mike ino chod. Yaani Mike wewe ni malaya mkubwa.
Achodo omera, we achodo omera guok.
Una meza hapa hata wa Kenya utanyongeshwa na hakuna kitu utapata.
Poda tin. Poda tin guok.
Hata hizi pesa ni zangu, nilikuwa niwapatia kitu nikasema hata niwapatie sitawapatia.
Utapata tip ya $2.
Oh yeah. Si tupatie hapa chakula.
So tunataka $2. Seriously?
Yo, this is more.
Khadija, I cook for you, I wash your clothes. The tip unaweza fanya hapa ni ya $2.
Oh, I bought your alcohol. Remember?
The alcohol that you've been drinking the whole night.
Excuse me?
You didn't fucking sleep.
I bought my own alcohol. I bought my own wine. Haki ya Mungu fine. Unajua ni vile siwezi kako siongee, siwezi ongea. Sina sauti ya kuongea.
Unbelievable. I wouldn't forget. Let me.
Sina sauti ya kuongea. You're a nuisance.
Wala,
You're unworth. Yani I swear, yani kama kuna msee anaweza taka kupiga ngumi ya akufe ni wewe umbo wewe.
let me call my let me call my baby. Let me call Luna.
Oh my God.
Let me call my Luna. Ama nipigie Luoch. Sijui nipigie Luoch ama Luna.
Pigia watu wako wote, waite hapa. Tutawapiga wa kwenda pia wewe.
Let me call Luna. Don't care. Don't care. Let me call my baby.
And I need coins.
My kid, tunawapiga wote.
Ah, wewe, wacha ujinga. I need coins za kupanda huku. Niko na crush.
My hapana, my kid tunawapiga wote.
Wewe umbwa.
Wewe sikusaidia.
Baby, can you send me money for alcohol? I don't want to humiliate. Mike is talking shit.
Alcohol is no problem. I will buy. I'll buy. That's not a problem.
No, I bought him already yesterday.
I need to hunt.
He has to buy today.
Pombe yenye nimekunywa the whole night.
This is mine. Eh?
Ah, no, hey, he owes me.
Kwani
Umbwa.
I owes you.
we always buy
I cook for you. Did you guys come here with food? Now you want us to get
Umbwa.
steak for $10?
Ah, oh, ati.
hapa ni hoteli.
Steak for $10 and then how much is this?
Steak for $10. If you go to a nice steak, you pay like $100,
Khadija, Khadija,
You know
bro.
Khadija, Khadija.
what? Hey, si wacha tuende basi.
Khadija, Khadija. Khadija, don't argue.
Who asked
Wow.
Ah, relax.
you to bring us here?
Oh, so nakwenda juu umeambiwa ulipe steak ulikula.
Khadija, relax. Let me ask.
How much do you want? Nakupatia na hizi pesa.
Ah, ah.
Wewe unajua unijui.
Jesus fucking Christ.
Let me cook.
Chukua ndio hiyo.
Ah, umbwa, let me cook.
Hizi ni $2, $2, $2 alipa steak.
Go.
Khadija cha madhara zako za ujinga.
Go. Go. Ulipiga siku gani?
Hizo patia Mike, Mike.
No, he said he cooked for us.
Mike, Mike, Mike.
No, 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 no.
Mike, chukua hizo kapanguze nayo matako.
No, it doesn't matter. Hey, ngoja, we tulia.
Baby, tubebe za pombe.
Khadija, relax.
Hebu tubebe za pombe. Ah, watu wananiambiaje?
He said he cooked for us. When did he cook?
No.
The last 2 weekends.
Babe.
Let me tell you.
I've been here.
No.
Nini umenikujia sura? Hebu toka kwa simu yako bila
Unakumbuka?
No.
kuniongelesha.
Huyu anakuja kwa nyuma anakwambia, "Oh, kuja, twende kwa chill."
No, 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 no.
Go, let me no, Mike, let me explain.
See, no. Let me cook.
Can I explain to you?
Let me cook yawa.
Can I explain?
Ah, Niketo cook better.
Ati huyu msee anasema, "Come, come,
Ah. Let me cook yawa. Ah.
let us go to your place." Okay, we go to his place, right? Unatenda kwa place yako?
Yawa Khadija penda kuya mdomo. Let me cook yawa. Ah.
No. Unanibeba kutoka kwa nyumba yangu. Who told you to come and bring me here?
Yawa Khadija, that does not matter. Amesema mambo ya kucook.
No, but I mean, I'm the one who bought all the alcohol over here.
Khadija, who shaved the last 3 2 weeks?
Then, huyu msee ni stingy like fucking hell.
Nimekuja hapa swaga bagala.
You alright?
Nimefika hapa A E O U. The shilling.
Wala nikirudi hapa.
Guys, kia madwanzi.
Nikirudi hapa ni kwa mkuu. I don't even know what.
Hebu nizimu huyu. Aka kamelea mazee kajalala. Mazee katakufa hata kikisimama.
No, you imelala. Don't say sijalala.
I swear to God, we are jala. Guys, she's been live all night from yesterday. We are pass out.
Si mtanizika at least.
Ati
We are bado na postmortem depression.
Mnichangie. Oh, mnichangie. Motherfucker. No, hapana.
Khadija.
hebu ambie wa endorse pombe yetu.
Wewe hauna akili. Bigi, wewe si msee mpoa. No.
You are
Usijaribu kuleta bado watu ati oh huyo ako na crisis, ati oh huyo ako na depression, oh mlete hapa.
Nimeongea kuhusu depression now. Are you fucking serious?
Where? Where?
Khadija, have I ever talked about your business online?
You're always saying that.
What did I say?
Oh, I'm not responsible for this motherfucker. You're not fucking responsible for me.
I'm the prefect of you.
Fuck you and your asshole.
Khadija, mimi naongelesha hivyo, ninakunywa pombe yangu.
Mimi nakunywa what is it? This is inaitwa nini? Apple juice.
Hebu salimia
Iko wapi?
Apple juice. Onyesha.
salimia salimia boyfriend wako ndio amefly hapo na hebu salimia.
Salimia. Nani huyo?
Nani huyo?
Which one?
The latest one, I don't know which one is it. Ule wa mandevu, ule tulikuwa naye jamii. Right.
Ati Medi.
Sio Medi, kuna mwingine tuko na mpya. You see, we have a new one. Where? Medi has never been my boyfriend. We have a new Amefly.
What?
Hata niweke simu yangu karibu atanipigia.
What? What the fuck?
Unakuwa ana salimia.
Let me no.
Mbona anasema nini?
Ubaya Biggie, you're thinking at big us coming over here is an like the privilege.
Eh.
It's not a fucking privilege.
We Luna, unasalimiwa na nani? Na Omote.
It's not a fucking privilege to be in your fucking house.
Luna. Omote anakusalimia kwa comment section.
Hey, hii ni ka small house over here.
Eh.
Unatuleta hapa, ni sisi tunanunua alcohol, tunanunua chakula, tunakubali, tunalipa rent. Eh, we.
Umelipa rent hapa? Hebu mwambie watu. Haya, ambia TikTokers. Nasikia darasa anasema sijui umefanya nini. Ongea.
Ah, we, Mr. Gonga.
Siongee. Funguka, client ongea.
No, don't. Let me tell you one thing. Yeah? When you got good friends, don't take them for like granted.
Client funguka, ongea. Umenunua microwave, umenunua kitanda.
No. No, you said no.
Aya, tena unasema nini?
Hell no.
Ni karembo ya, ni karembo ni vile haizi pata bwana ako na mdomo. Bwana atamwacha kesho mzee. Huyu anaweza kupiga kama amelewa.
Bwana naye niko nao kama saba, sasa unajua.
Huyu hawezi kana, atakana bwana saa ngapi na hiyo mdomo yake.
Waeke hapo mtafutie bwana kwanza, baadaye sina bwana, hebu tafutie wani hebu nione.
Si uchukue Omote wasialo, Omote lechana sia. Omote unamtaka?
Ah, we ako na mtu huyo. We.
Omote, do you want him?
Hapana. No. But what I'm telling you right now, don't think ati tunakuja hapa because of ati sijui yo. We. It's a
Two is who? Talk of yourself as a person.
ni you do me, I do you. Okay?
Do me, I do you.
Yeah. Tunakuja tunakaa kwa nyumba yako but we are buying alcohol, we are buying food, we are buying everything. Kwenda huko.
Khadija ulibuy food hapa mwisho lini?
We ni mata. Aki ya Mungu, let me tell you, unajua mimi sipendi kuongea. I don't want to talk.
Funguka, talk.
Siwezi.
Hebu weka makaa. Please, please, please.
Siwezi ongea. No.
Talk Khadija, funguka.
That's not me. But don't be So petty.
I don't like nonsense.
Be a grown ass man.
Hapa ni hoteli.
Be a grown ass man.
Hii nyumba ni hoteli.
Be a grown ass man. When people come and visit you, be a fucking grown ass man.
Hapa ni hoteli.
Biggie, okay?
Ati nika toxic ona Tanzania.
Haina shida, toxic your asses. Be a grown ass man wewe, unasikia? No, be a grown ass man. Acha kutuingilia hapa. Mimi hata naenda.
Ndio ni kama nika toxic, hebu niseme.
Unatuletea hapa mashida zako za mashi. Sema hii saa 3 natuamsha tu. Hata tujalala. Si tumeshinda tumepare like the whole night.
Ati ameomba nini hapo nisome comments. Ame overstay.
Overstay your ass, mkundu wao.
I swear to God, I'm reading comments hivi nimesema. Me, I'm just reading what they're saying.
I never overstay. Come on. Ah. Overstay my ass.
Beautiful toxic. Alipe rent. Ati
Siwezi hata lipa. No, I will never pay for your rent, you motherfucker.
mtoto ati bigi wacha kumchokosa. Haya nimeachana.
No, no, no. Ah, weka, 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 weka.
Ah, okay. Amesema niweke.
Hata utalipiwa rent saa hizi nikikaa hapo utalipiwa rent.
Ah, ah, nilipe lipa rent basi.
Nani?
Ah, Mike nipe simu yangu mbwa hii.
Wewe ni matako ya mtu hata
Wewe umbwa nyamaza paka jachien.
yani I swear no.
Ona Mike. Ona Mike Mike
Wewe you are a very, hebu niwekee hapa. Wacha nikwambie. You're a very ungrateful person, Biggie. I swear.
Ah, hey, continue.
You're a very ungrateful person.
Biggie, cheers.
And the day that you realize that you have friends
Funguka client. Client, client,
Khadija, cheers, cheers, cheers.
who sina po mimi nakunywa orange sawa.
Khadija. No, no, no.
client funguka.
The day that you realize you have people who care about you and everything,
Biggie, cheers, cheers, cheers,
Mm.
you will realize.
cheers, cheers. Cheers, bila guo.
Usiweke hapa kwa makamera zako za matako zako hapa hatulipwi.
Mnaandika hapa ati
Hawipi.
mtu amesema TC Airbnb.
Airbnb matako ya nani?
Hebu nipandishe Okari, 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 mbona Okari hapa? Okari bonga na aje Okari, I can't.
Ah, no, I don't want to say anybody. If you do that, I'm gonna
Ah no, she's here. Amepanda kwa line.
I don't know. I don't know. I wait. Angalia sasa ujinga hapana.
Relax, relax.
No, no, hapana.
Mpeleke kwa bed tukalale, mpeleke kwa bed.
Hapana.
Khadija,
Relax.
Eh, eh.
Mike direct another need all.
No, we! Mnataka we 911.
Khadija, Khadija,
Unaongelesha na Okari, si ongea na Kamali basi.
Khadija.
Unaona kama
Ah, come on, siko hivyo.
hebu ambie, don't do that. Okay.
Anawezi na wewe si nini.
Angalia mzee.
Mpeleke akalale, amechoka.
Nani amechoka?
No, nataka tu kumwinua, nataka kupeleka bali, nataka.
Mimi nachukua Uber naenda. Si umesema tumeoverstay hapa.
Ah,
Tumekaa the whole night. Wewe ulikuwa unatukana hapa kwa room yako.
wacha joke. You joke with me. So wewe unaniita majina mimi nisiseme kitu.
You don't want to be sexual. That's your problem.
What?
You don't want to be sexual.
I'm not sexual.
Biggie,
No, you don't have to be sexy. Sexual. Let na kuinua tu.
Oh, kusexual.
Biggie, you make sure ameenda home.
Napeleka home nini leo jioni. Ni 10, ni 9:37.
Yeah.
Ah, pia wewe big.
But unamtake care juu huyo Chairi anamharas, anamharas.
No, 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 she's okay. I swear to God. Huyu ni vile tu they're joking, they're friends.
Ndio.
No, no, all this is joking.
She's always Okari, you know, she's always my first priority.
See, all this is joking.
I swear to God. Huyu hata siwezi acha mtu acheze na yeye.
No, lakini si hapa tuna joke. Kwani watu
Tunaongea tu vile si uongea.
Ni banta tu, ni banta, ni banta.
we are just joking.
She's okay.
Okay.
Hi Kemi baby.
Okay.
And you could talk about it the wrong way.
Yeah, lakini nani ana huyu msee asituletee maneno. Me, I can call my I will call my billionaires.
Kemi, Kemi my love.
Wako kwa Biggie.
Kemi my abujubuju. Kemi kuja hapa.
They will let me tell with my hey, my wait.
Kuna chalia hapa.
No, ni beshi yangu. Kemi, Kemi come.
Wacha niite my boyfriend zangu watoe hapa.
I want your life. Kemi life yangu utawezana nayo. Mimi ni broki broki.
Boyfriend wako ako na matiti.
Mgani?
Wote unaoita wako na matiti. They are titias.
Is she safe?
Yeah, she's okay. I swear she's okay.
Oh my God.
But you see that
Tumia miwa.
No,
mimi
Wait, Kemi.
but I've jalala the whole night anyways.
Tumia miwa.
Mi sijalala the whole night personally.
Wewe ndo unataka kulala, sisi mimi nimedoze.
Ah, mi naenda home, naenda kulala home. Naenda shida. Sijalala the whole night, but it's okay. Don't worry about me. Why you bothered about me?
Okay, one last time. Utakula nikupikie karibu nisema ex.
Sitaki machakula zako pale alafu unaanza kuniambia, "Oh, nilipika, nikanunua hii na mimi nanunua kila kitu hapa." I don't want anything from you.
Ala.
Kimo ule ni wazimu mazee.
Sitaki anything from you.
Okari leo amenipatia karibu ni I swear to God, I was about to call Kemi. Amenipatia the longest day of my life today. Hajalala, hataki kulala, anasumbua nikilala ananimulika, ananipiga mabare niamke.
Kwani ulimpea nini? Kwani ulimpea nini?
Kemi, come rescue me. Kemi kuja nichukue my love.
Ana elewe basi nakuletea huko.
Umepatia nini Khadija?
Khadija alimix chang'aa na pombe. Amechizi.
Mimi hata sijakunywa. We, me, I'm drinking this. What is this?
Amekunywa wine na
Simple boy.
amemix wine na chang'aa.
Saizi imagine asubuhi.
Sisi wa Malebu.
Sikuwa nimeelewa, nimeelewa saizi asubuhi.
Sibuka wale. Lakini ka innocent kakikosa hivi kanakuja kana kwa remorse. Kemi, msalimie.
Mami, I'm okay.
Kemi msalimie, maybe atakusikiza.
No, why you exaggerating stuff?
Adija ako sawa, wacha kumharass.
Yeah. The only thing I don't want people to say, unaona,
Kemi kwa which side, by the way?
Who cares? Don't say ati
Kemi, which side are you on?
Ati oh, tumekubaia hii tumefanya.
Mimi nasema mpaka ni mabaya motura. Wewe ni kesho.
Mtura gani?
Mimi hapa kwa kuja hapa una
We have bought, tumenunua alcohol, all the alcohol tumebuy.
Khadija, Khadija, can you go home?
Hapa unatangazwa. You eat, you pay.
Hapa hata ukioga kwa maji unahesabiwa maji. What the fuck is
Ametoka kwa bafu guys kuoga saa hizi. Ameoga.
imagine ati unahesabiwa ati usikae kwa bafu sana.
Ah, ah.
What the fuck is that?
Une
Hey.
Unaona zile wine ulileta asubuhi mbili na sigara, hiyo bili ni yangu. Huyu alilipa yake ya jana niliona.
Okari umekunywa umeshakunywa wine mbili.
Ni nini imebaki?
Hiyo bili ya asubuhi sasa na hii.
Hiyo yako na hii.
Hii ni Mweshi analipa.
Una usilete usijaribu.
Mimi
Don't put me. I didn't even come to my
kuna shida.
and everything.
Huyu alilipa ya jana, mi nalipa ya leo asubuhi.
Lakini hapa kwako tena
Mweshi amenibaia drink.
Hapa ndio hapa ndio kwako.
hesabia maji.
Nishai kuhesabia majumba. But hebu stop saying those nonsense by the way.
Umeipata?
People take them serious.
Kwani niliogopa nikaenda kulala naye.
Eh? Wewe kwani whatever you're saying people don't take it serious.
Umeipata?
Wacha stop with your nonsense.
Si wapigie waulize ilikuwa ngapi, si mnaweza reprint receipt juu ni leo asubuhi.
Ati hapo
Ilikuwa for something.
tunakula nyama tano.
That's not even fucking funny. Can you stop with your nonsense, please?
Ati we're supposed to eat five pieces of meat.
Nani?
What do you mean?
Mimi simjui.
Mimi sasa kupima chakula umbwa hii unaenda unajisaa.
Namjua?
Siwaambie.
Kemi anajua hii nyumba na Kemi anajua hatusabiki. Kemi mpaka anakujaga na chakula zimeoza huko
Eh,
Oh, huyo.
anarusha nje.
yes, of course, everything is just that.
So she knows. Kemi is my witness.
No, but that was banter. Hey, wait, hebu ambie watu wako hiyo ilikuwa tu jokes.
Ah, ah, imagine of course body amejua kudress but imagine upee mtu date ya kuja na likofia kubwa
Sawa, si bado nataka Khadija. Ni boile, I need three.
Siwezi.
kama ile.
Mungu moja.
Really Khadija.
Hata Mungu nyumba
Simtauana kwa hiyo nyumba.
Mikey, niweke mayai tatu kwa boy ni three eggs please.
Bravo aliniambia alipotoa nguo tumbo
Na nikateka kachumbari nyanya na kitunguu.
Mimi niko hiyo like,
zilianguka, akashtuka akarudi kwa kitchen.
Hey, I'm not talking to you.
hey.
I'm not talking to you. Stay out of it.
Na ako wapi?
Mikey, niweke na mayai tatu ziboil. Na nikatie
Remember nimetoka. Hey, wewe umeleta
na nikatie kachumbari na pilipili na nini?
na ukalia
Ama iko in one of these chairs?
Yeah, ni boil eggs, Mikey ni boil eggs. Wachana na huyu. Huyu azini sentence.
Bigi,
Ah, ah, mbona ameweka yote pamoja?
Bigi,
Mimi huyu analipa tu JD peke yake, hiyo bili imuhusu.
Mikey, alikuja nyama tano.
Bigi,
Wewe ongea,
Nyama pieces tano.
JD si ni 4000.
guys, ongeeni. Endelea kuongea mbaya.
Bigi,
JD si ni 4000.
Mikey ndiye alipika.
I'm supposed to eat five.
Okay, nipatie the tunaweza pia
Ade. Kuna ingine, kuna hiyo ingine, chukua hiyo ingine, kuna ingine Mikey.
Mikey, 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 he's saying I'm supposed to eat only five
yote ni ngapi?
Mikey is boiling eggs, utakula eggs ama utaki?
Okay, yote total ni ngapi ndio tu subtract 4000 nimpatie the balance.
Mikey, boil sita atakula, anabidi hivyo alafu nikikula nataka zangu.
Eh?
She's just being a girl.
Eh. Wacha
That's she.
Bigi.
nitumie John. John, John, wacha nikutumie hiyo difference.
Yes, Kemi. Ukari nana nizaga na matakataka.
Lakini mwambie
Niambie Kemi, what's up baby?
Ambe kama unatomea tukule five pieces of meat.
Hebu niweke mod.
Atina three pieces of sukuma wiki.
Kemi is the boss here. She has never prepared food for anybody. Anajua chakula ipimwe kwa hivi. Kemi knows it. Kemi,
Niweke mod my love.
my love, siwe ni mod ya.
Mm-mm.
I'm not the moderator. Weka forever young.
Kemi, hebu ni follow back.
Piga soto.
Hebu ni follow back nikuweke mod. Uweze ka siku hizi bila kunini kukua sijui I don't know.
Mambo Bigi,
Why they change that?
Mimi nisha kufollow.
Follow back kutoka wapi?
Poa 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 nani poa Bani.
Kwani nakufollow kutoka wapi?
Bani, how are you doing?
mimi niko bwele.
Kemi, follow me back ndo nikuweke. Ime nini? It's showing me white. I can't access it
Big Daddy niweke
Hapana.
without you following me.
mod.
Wewe hapo unaendeleaje?
Wanda kuweka mod ufanye nini umbwa hii?
Unaendeleaje Bigi?
Piga soto, piga soto.
Kemi, follow me back so that I can put you up.
I did.
Siku hizi huwezi weka kama I don't know why it's not letting me do it.
I did.
Mikey, eat only five pieces of meat.
Kama iko private ashuke aka request aka accept.
Oh, ndio nimekubali.
Kemi follow me back.
No, Mikey, boil six eggs atataka yeye be vivo atajifanya hapa atake.
Wewe ngapi? Kama kuna bado.
No, put weka zako na zangu na zake.
Kemi follow me back.
Just boil them.
Of course, that's
So niweke 9.
Weka no, weka ongeza zako tatu.
Nilishaweka 6.
yeah.
Wewe ni wewe na lazima nikukumbushe.
Zako ngapi?
Yeah.
Weka AI.
Zangu ziko.
Anataka.
Zake ziko.
Hapa weka kayote tunamaliza kila
Zangu hazikukuwa.
Bigi unaendeleaje?
kitu What the hell?
Tunamaliza kila kitu.
Wewe ndio umekuwa cheerleader wa kuuliza watu vile wanaendelea ama?
Aki wewe mwanaume unanipatiaga tu stress za ushenzi.
Kemia amekataa kunifollow.
No, Kemi ni celebrity. Kemi akufollow ufanye nini? If you want Kemi, you go through me to get Kemi.
We kichwa kubwa.
What do you want from Kemi?
We kichwa kubwa unanisikia uparangoto wewe.
I want her to follow me.
Pole Bani, Bani, what's happening? Big ndio
Na nimekuja kumtembelea tu.
Lakini sasa Bigi pia wewe uoge.
King, I swear to God, King sijalala.
Eh, na hujachange na wewe ndio uoge.
Naenda kuoga inafeel. Ni nini wewe na wewe usiniharakishie maisha.
Hey!
Wewe ndio prefect watu wako.
Wewe Biggie, ndio unafufuka bana.
Wewe unakuwa hapo uende uoge. Sasa hivi unakuja
Hebu ambia Khadija aende akaoge bana. We Khadija hujalala na hujaoga.
Khadija King anakuuliza kama hujalala.
Khadija hata hajaoga. Hebu enda uoge bana.
No, Khadija ameoga akachange. Alikuwa na dress. King, najua King.
Asking?
King Kong.
Ni aje, ni aje. We Mike unafanya nini? Aya, let me come. I'm pulling up.
Wash me.
I'm pulling up, mama. I'm pulling up right now.
No, if anything, I'm a very clean girl, okay?
I know you are.
If anything, okay? If anything, I'm a very clean girl.
I know you are.
Don't even go fucking there.
I know you are.
If anything.
Mbona umevaa digoglo Omera? Unakaa mwalimu.
Huyu ni nani huyo?
Unakaa mwalimu Omera.
Weka AI tupige soto soto.
Ni King, anaitwa King.
King, get him out of there.
King TV.
Soto soto soto.
King KTV.
Guy,
Yeah.
No, ni best yangu.
King anaishi hapa.
Ah,
King ni bro yetu.
He's a friend.
oh, ah.
King ni bro yetu.
Wewe King, Mungu wa wewe.
Look at his childish ass.
Yo,
PK.
Soto soto soto.
PK, shut the fuck up.
PK.
Yaani hapo ndio mlikuwa mnaenda kuchoma nyama, niambie.
Hey.
Yeah, man. You didn't even know it was King K.
No, I didn't know.
Anaenda kuchoma leo, naenda kuchukua fish, naenda kwa buy fish,
Bigi niweke moderator.
What's it?
naenda nini?
Unaenda
TK, that's okay. It's fine.
Bigi niweke mod.
Naenda Hong Kong kwa buy fish.
Eh, inaweza.
Ah,
Bigi niweke mod.
Sijui manze, mbona hamkuni invite bana?
Turudishe home kila you're our Uber driver, rudishe kila mtu kwake, wewe oga, kila mtu aende kwake. We don't want to stay here anymore. Unatukwambia tukule five pieces of meat. Kila mtu five pieces of meat.
Bigi,
Mike, you're always the chef here.
Khadija umefunga macho kweli wewe?
Ushaikuwa na five pieces of meat.
Khadija, mayai zako ni ngapi?
Bigi, Bigi,
Moja.
Khadija hajadoze kutoka jana
Big Daddy,
One piece of egg.
jana.
Na kuna ngapi?
Bigi.
Sana,
Ah, eh, anataka tumpe moja.
huyu anatafuta maneno by the way, party leo.
Unataka mayai moja? Wewe mayai zako ni tano, zangu ni tano.
Let us no, let us I swear to God.
Bigi, ah, Bigi, Bigi. No, no, Bigi, we not arguing. Bigi, Bigi.
Mikey, leo I swear to God, leo anipati.
Ah, Bigi. Winja, Winja, Bigi.
I will hold my peace.
Mimi nakula mayai tano, wewe unakula mayai tano.
Eh, lakini jana nimekuweza.
Amesema mayai yake ni moja.
Jana at least nimekuweza.
I will hold my peace.
Mayai zinakuliwa ni za nani hizo?
Amesema
Lakini nimeweza mpaka alikaa.
Wewe kuna utoto. Hata
Yo, Kemi.
No, it's not.
umetoka kwa mlango, hata kuna kwenye.
Yeah.
You are so fucking childish.
Na huyu Kemi ni nani by the way? Hebu Kemi, wacha nikufollow sasa Kemi
Asikuletea hapa. Yeah, there's a call police on people.
You are so childish. Like you stood outside the door with your
No,
Wewe wewe
bag
I like to be like that.
wewe wewe, hey, hey, nike sauti nisikie ngoma.
Yo, Kemi, hebu ni follow back.
Sasa umesema nisome.
Oh, ni King K. King K nimeoga, my love. I always shower every day. But anyways, I don't even shower.
without me.
Anyways, it doesn't matter.
Now me, I was making fun of you.
Hebu anzisha ngoma.
See, I found you on the live in the morning.
Anzisha ngoma.
Iko
Kemi unakam.
Bigi ulikuwa umekeo hapo kwa hiyo kiti.
Uko na simu bana, si ume
Mi ndio huyo ako nayo.
No, I had a stress.
hebu anzisha ngoma.
Eh, nakam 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 nakam.
I had a stress.
Kama simu kule na rumba.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.